Katika jamii ya Waislamu kuna viongozi, na kila mmoja anaweza akawa kiongozi kwa njia moja au nyingine, akawa nyuma yake kuna watu wanamsikiliza, kuna watu wanawaongoza, kuna watu wanamtegemea juu ya ufanisi fulani wa mambo fulani. Ukijaliwa kuwekwa pahala kama kiongozi wa watu, tambua kwamba hiyo ni jukumu umepewa na ni masulia umepewa, na kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa uliwachunga vipi na kuwaongoza vipi wale watu. Kwa hiyo kwanza, uongofu au uongozi, cheo chochote sio tashrif. Usije tu ukasema Mungu ndo amenichagua mimi. Ni kweli Mungu amekujalia ukachaguliwa ukawekwa pahala fulani, hiyo ni neema, kwa sababu Allah anasema qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kuanzia ufalme mpaka ngazi ya chini, anayetoa hivi vitu ni Allah, kwa sababu yeye ndo mwenye kukujalia wewe ukapata. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na yeye ndo mwenye kuchukua. Tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, mpaka mwisho wa maneno. Kila kitu utakipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yake, makadirio yake, na huruma yake, na uwezo wake. Sasa ukipewa usiseme tu bwana kanipa Mungu, kanijalia Mungu. Kumbuka kwamba kuna masulia, hicho alichokupa Mungu atakwenda kukuuliza. Kwa hiyo hata kama pale maskani pale wenzako wamesema wewe ndio mwenyekiti, au wakasema wewe ndio katibu, au wakasema wewe ndio kiongozi wetu, ndio msemaji wetu, bila shaka unatakiwa ukae nao kwa vizuri, uandike ya kweli, ukikalie kiti kwa hekima. Ikifika wakati wa kuchagua, wachagulie lililokuwa lema jema, wachagulie kilichokuwa cha sawa. Pahala pa kukataza wakataze baya, pahala pa kuwaamrisha waamrishe mazuri. Hizo ndo natija za mtu kuwa kiongozi wa watu. Sasa Mtume wakati wowote alipokuwa akitoa saria, jeshi la watu angalau 10, 15, 20, anamwambia kiongozi wenu ni huyu. Na ilikuwa ukimtii yule kiongozi ndo umemtii Bwana Mtume Muhammad. Atakachosema yeye kilichokuwa cha sawa, basi mnamsikiliza yeye. Mkimsikiliza yeye, man ataa al-amira faqad ataa rasulallah, kwa sababu huyu amiri ni amiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa man ataa rasulallah faqad ataa Allah. Na ukimtii mtume ndio ushamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo hayamaliziki kwamba tu Mungu amenipenda, Mungu amenipa, lakini pia Mungu atakwenda kukuuliza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iyya, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa. Bwana Mtume aliposema hadithi hii hakumsaza mtu. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Hata mwanamke akamtaja, alisema na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe na atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu alichungaje. Sasa mwanamke hajabaki, utabaki wewe, kiongozi wa watu 10, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa shule, kiongozi wa msikiti, wa nyumba ya Mungu, kiongozi wa jumuiya fulani na taasisi fulani. Hakuna atakayebaki, hakuna atakayebaki.
Hizi nafasi umepewa ni neema, lakini pia kuna taklif. Alhukmu taklif la tashrif. Kuwa kiongozi umekalifishwa, umebebeshwa zigo, sio tu kwamba umependwa.